Basi mtazamaji wa Taarifa Africa TV kutoka eneo la Mfungua Kinywa hapa Morogoro, mji Kasoro Bahari. Baada ya kuzungumza na ndugu yetu Ali Ramadhani ambaye ni bila shaka na ugonjwa ambao tunataka sasa kujua nini tatizo na ilikuwaje kwaje na hadi kufikia hapa ilipo ama ilivyofikia hivi sasa mtazamaji, na nini cha kufanya hasa. Mimi naitwa Baraka Ngemba, bonge la mtu kutoka hapa Morogoro, Tanzania, tukifunga safari hii kuja hasa kutaka kujua nini hitaji kuu la familia hii ya ndugu yetu Ali ambaye amemuona kwa picha ambazo zinazoonekana hapo ama video hizo ulizoziona inatosha kama kuwa ni niseme kwamba ni kama mawaidha tosha, tunatumia neno hilo. Hahitaji tena kutaka anaumwa nini ama sijui imekuwaje ama lile hitaji lake mgonjwa ama familia kwa niaba ya mgonjwa ule, basi lisikilizwe vizuri na liweze kufanywa kazi kwa Watanzania ambao kwa hakika wataguswa. Vitabu mbalimbali vya dini vinatuelekeza mengi sana ama vinatusimulia mikasa mingi sana. Nabii Ayubu kipindi kile takriban miaka takriban 18 alikaa kitandani akiwa mahututi na mengi mengineo. Kwa hivyo leo tumpata kuona wenyewe sisi kutoka hapa Morogoro, na tukiacha mengi mengineo ambayo pengine huenda yapo. Sasa dada yetu amezungumza kwa ufupi sana na watazamaji wetu nini hasa ama mahitaji haya wanayahitaji. Kwa mfano mtu ana labda chakula na hiki na hiki, anataka alete kitu fulani hapa kwa familia moja kwa moja akifikishe hapa Morogoro, anakifikishaje fikishaje ama utaratibu wenu ukoje wa kupokea hata support kutoka kwa watu tofauti?
Mtu kama akiwa anahitaji kuja kumuona mgonjwa,
Ungetaja hata na namba kama ipo labda ya kuwasapotia kwa kutumia labda fedha, ama mtu aje moja kwa moja afanye mawasiliano na wewe afike hapa.
namba ni 0655184300.
Narudia tena.
0655184300.
Naam, hiyo ndio namba ambayo unaweza pia ukafanya mawasiliano na familia hii moja kwa moja, ama kuja kumtembelea huyu mgonjwa na kujionea wewe mwenyewe na kusapoti chochote. Bila shaka ni msaada wa hali na mali mnahitaji. Kama nini na nini mahitaji muhimu.
Sisi tunaomba Watanzania watusaidie mahitaji tu ya mgonjwa, kama daktari kuja kumsafisha, chakula chake, labda hivyo tu.
Mavazi pale hamna shuka ama mnazo pale.
Nguo, shuka tumenunua, zipi ila tumezifua, kama jana tulizifua mvua ilinyesha zilikuwa zimeloa.
Kikubwa kingine ni arudi hospitali bila shaka, sio? Ocean Road.
Kushangaza ikiwezekana.
Haya mtazamaji, huyu anasema kama ikiwezekana. Mimi namwambia inawezekana. Watu wakafanikisha hili. Nina imani hiyo kubwa kabisa itawezekana. Ndugu yetu Ali Ramadhani akainuka pale alipo kitandani na akarudi katika hospitali ya Ocean Road ili kuendelea na matibabu. Pia mahitaji ya chakula, naamini inawezekana. Mtazamaji unanitazama hivi sasa, unaweza ukafanya chochote kile kuisapoti ama kumsapoti ndugu yetu Ali Ramadhani ambaye bado kwa hakika anavuta pumzi ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema kiukweli, kwa hakika amemvusha salama mwaka huu 2021. Tuna wengi ambao tulikuwa tunawaona hapo kabla wamepotea, wamefariki wengine, lakini kumweka hadi leo hai ndugu Ali Ramadhani, Mwenyezi Mungu ana mpango mkubwa sana mtazamaji wetu. Hatuwezi kujua siri ya Mungu kwa nini amemleta ndugu Ali na amempa mitihani ile hadi hivi sasa inaonekana katika runinga yako ya Taarifa Afrika. Si vizuri sana kuendelea kuonyesha onyesha picha za Ali, lakini inapobidi ama imebidi na sisi tumekuja, tunataka tuikumbushe hata jamii ya Kitanzania tuwe na upendo wa dhati, tuwe na moyo wa kusaidiana, watu mbalimbali, wadau, bila hata kutajana majina. Bila shaka mnaweza mkatusapoti viongozi wetu mbalimbali. Eneo hili la Morogoro tunaye ndugu yetu hapa Mheshimiwa mbunge Aboud, wengi wengineo, watu wa serikali ya mtaa huu, tunao watu mbalimbali duniani hapa, mnaweza mkasapoti hiki ambacho mmekisikiliza kutoka kwa familia ya Ali Ramadhani wanaoishi hapa Morogoro, Tanzania. La muhimu hasa umetaja na namba zao za simu na utaziona katika runinga yako hapo.
Utakuwa unaziandika mara kwa mara na kufanya mawasiliano na familia moja kwa moja. Labda nikutakie tu kila laheri mtazamaji ambao unatazama. Mimi naitwa Baraka Ngemba, bonge la mtu. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike Taarifa Africa TV.